Nyuma huko, maana unajua nikiteleza tu fimbo inanijia. Halo, sasa tunataka mteremko, yani kwamba tuendage tu tuendage tu tuendage tu. Kuna vitu havitotokea kwenye maisha yako. Halo, halo, wewe sijui utaweza kusema kwamba yani ukiniona mimi nipo na mtu mwingine hapo hapo charaza fimbo. Unaweza? Halo, au unataka kupata kukapatia nafasi, shetani aliniingia. Kuna wakati shetani atajikatalia, atasema hili sio la kwangu mimi. Halo, halo. Musa alisema unawaza nini juu ya Bwana? Na mimi nasema unawaza nini juu ya kuweka agano na Mungu? Halo, sijui unanielewa? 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 Unawaza nini? Umeshapata kitu? Halo, umeshapata kitu au bado unashangaa? Bado unashangaa? Sikiliza, yupo mtu mmoja anaitwa Yakobo. Huyu Yakobo yeye naye akiwa usingizi alitokewa na Mungu. Sema alitokewa na Mungu. Akaweka agano kwamba we Mungu, siwezi kukuacha kama hujanibariki kivyo vyote vile. Halo, halo. Akang'ang'ana naye, Biblia inaniambia akang'ang'ana naye usiku mpaka alfajiri, kunataka kucha. Mungu anamwambia Bwana, kumesha kucha sasa, kunataka kucha, nataka niondoke, mbona uniachii? Akasema mimi nitang'ang'ana, siwezi kukuachia. Mungu hawezi kushindana na mwanadamu. Biblia inaniambia akamtegua taji ili akose nguvu, lakini akasema mimi siondoki, ni kama kupe. Halo, halo, akamshikilia. Kwani Mungu hakutoa baraka? Akasema tangu leo hautoitwa Yakobo, maana uliiba baraka za kaka yako Esau. Leo hii nitakuita Israeli, ambaye ni mbarikiwa. Halo. Tangu hapo Yakobo akabadilishwa jina akaitwa Isaka, ambaye ni mbarikiwa. Sijui unanielewa? Shida ni kwamba umekosa kung'ang'ana na Mungu. Shida ni kwamba umeshindwa kung'ang'ana na wokovu. Kuna wakati ukipitia magumu, mguu mmoja unakuwa nje. Ukipata raha kidogo unarejea. Hapana, kwa Mungu kunahitaji kung'ang'ana, na ndio maana amesema mbinguni tutaingia wenye nguvu, vilivyo vinyonge havina nafasi. Halo, vilivyo vinyonge havina nguvu. Zinazozungumzwa sio manguvu kuwa na msuri, nguvu ya kufanya mambo ya kimungu. Halo, sijui unanielewa? Ukifanya tathmini tangu umeokoka umefanya nini kwa Mungu? Yaani hata Mungu akasema najivunia. Umeokoa wangapi? Yaani umeshuhudia watu wameokoka wangapi? Halo, halo, umetenda mambo yanayompendeza Mungu mangapi? Hata ukasema kweli mimi nimeifanya kazi ya Mungu.
Mungu atusaidie. Halo, Mungu atusaidie. Tunahitaji nguvu yake, tunahitaji uamsho wake ili tujue tunayemtumikia anataka nini. Halo, sijui unanielewa, sijui unanielewa. Mtu aliyefanya agano na Mungu hajawahi kukumbushwa majukumu yake, maana agano hilo ni la yeye na Mungu wake.